Udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana.
Sawa
Niwaze ya mbingu tu e Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana.
Hawa ni Wahubiri Singers wanaingia kwa ukakamavu kabisa.
Niwaze ya mbingu tu e Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani.
Ni vijana walioamua kumfanyia Mungu kazi, na sasa wana miaka 2 wakiwa na mlezi wao.
Zilizobomoka viganjani mwako
Kwa kweli familia hii inayowalea Wahubiri Singers ni familia iliyojitoa kuhudumia vijana hawa.
yachunguza mienendo maisha
kabisa.
Unaweza ukatuambia ni familia gani?
Kwa kweli wamekuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakiwasaidia kiushauri, mawazo, mara nyingine kifedha. Yupo familia ya Mwinjilisti Paul Lugodisha, yuko Charles Isaac, yuko familia ya James Onyango.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo wamekuwepo watu wengi ambao wamekuwa ni marafiki na wamekuwa wakisaidiana nao katika kufanya kazi ya Mungu.
Kwa kweli wabarikiwe sana. Tunaomba tuwapungie mkono Wahubiri Singers.
Jamani, hata kusimama tumeshindwa.
Jamani, na msimame.
Ingekuwa vizuri tukisimama kwa pamoja na tuwapungie mikono
Naona mzee Lugodisha pamoja na mke wake wakisema tuko na nyie bega kwa bega.
kabisa.
Na sasa tunafurahia miaka 2 ya utume wenu kwa njia ya uimbaji. Wakati wanaingia mtu wa risala, naomba ujiandae. Mtu unayekuja kutoa risala, naomba ujiandae. Wahubiri Singers ni kitu cha kipekee ambacho kimetokea katika kanisa la Nungwi, wakati vijana wa makanisa mengine wakiwa wanafanya mambo mengine, wao wakaamua kujitoa kwa ajili ya uimbaji. Kwa kweli vijana hao wabarikiwe sana. Hivi kwenye hili kundi wangapi wameoa na kuolewa?
Labda tuwaache kwanza tuweke kiporo, lakini kiukweli wamependeza sana.
Wamependeza, lakini wengi ni vijana. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani wanapambana na ujana wao katika kumtumikia Mungu kwa ajili ya uimbaji.